Radio Maisha inakuletea UFICHUZI, makala maalum ya kufichua sakata mbalimbali zinazoathiri maisha ya Wakenya. UFICHUZI.
Wakanisukuma mpaka huko kwa kitanda, wakanirape. Wenye najua ni watatu.
There are times at night they would talk in their mother tongue, but at times they would speak in Kiswahili.
Walikuja na mafikira ya kunyorosha Wajaluo.
Kwa mfano, polisi anavunja mlango na anatoa matamshi ya kwamba utajua serikali si yenu, na anaambia Mkenya mwenzake, anamwambia utajua serikali si yenu.
UFICHUZI.
That we are ready, because this is a plan that has been going on for the last over 1 year, led by my late colleague General Joseph Nkaissery, since June last year, developing a security plan to facilitate the IEBC to ensure.
Kaimu waziri wa masuala ya ndani Dr. Fred Matiang'i anapotoa tangazo hilo mwezi Julai mwaka huu, vikosi vya walinda usalama vilikuwa vimehamasishwa kulenga zaidi maeneo ya Kisumu, Homa Bay, Migori na Siaya. Jijini Nairobi vililenga zaidi mitaa ya Kibera, Mathare 4A, Area C na T, Kawangware, Babadogo, Dandora Phase 4 ambayo pakubwa yana ufuasi mwingi wa upinzani. Uteuzi wa maafisa wa kuhusika kwenye operesheni ulijumuisha vitengo mbalimbali vikiwemo GSU, AP, walinzi wa KWS, walinzi wa misitu Kenya Forestry Service na huduma ya vijana kwa taifa NYS na vile vile wana magereza. Na sasa jinsi makala ya UFICHUZI yamepata, uteuzi wa walinda usalama wa kwenda kwenye operesheni ulizingatia jamii.
During the day, these officers would speak in Kiswahili. And at night when they go for a raid, you listen to some of them talking in their mother tongue.
Ni watu fulani kutoka sehemu fulani ambao walitumwa katika yale maeneo. Haikukuwa ni ile kuchukua maafisa wa polisi na kuwapeleka tu hivyo hivyo.
Vile vile tumebaini kwamba baadhi ya waliojumuishwa kwenye vikosi vya walinda usalama walikuwepo wale wasiokuwa maafisa wa polisi ama walinda usalama kwa jumla.
Maisha yetu yote tumezaliwa hapa Kenya. Tunajua polisi ni mtu ananyoa nywele. Lakini ukiona ka dreadlocks tatu tunachungulia hapa. Amevaa ile beret, hizi kofia za beret na tu dreadlocks tunachungulia. Huyu alipiga mlango, alikuwa na dread.
Kwa ushirikiano na tawi la Afrika la shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch, tunathibitisha vilevile kwamba vyombo vya usalama vilitumia matamshi ya kisiasa na kikabila.
Kwa mfano, polisi anavunja mlango anaanza kupiga mtu, anamwambia ita huyo baba wako akusaidie, yani ita huyo Raila akusaidie, akuokoe. Na ukiangalia sehemu ambazo operesheni zilikuwa zinafanywa ni sehemu kama hapa Nairobi ziko na idadi ya aina fulani ya watu, yani makabila fulani.
Afisa wa polisi mjini Kisumu aliyekubali kuzungumza nasi kwa faragha, na sasa tunabadilisha sauti yake na kubana jina lake, alitueleza kwamba kulikuwa na maagizo ya kutumia risasi bila kusita.
Kwa sababu hapa wanatumia live bullet hapa.
I wish ungekuwa hapa. These people wanajua plans. Uta advance pale watakukamata. They know very well. Kila usiku mwingine. So life zinatumika sita kudanganya. They know plans.
Who knows blanks?
Wanajua hapa. They know.
What is blanks?
Ile risasi ambayo ina
Iraba.
Wanakuambia hakuna kitu hapo. Watakuja kushika kwa mkono. I wish ungekuwa hapa, I don't know.
UFICHUZI na Wellington Nyongesa. Kwenye awamu ya leo tunaangazia kubaka, kujeruhi na kuiba.
Then I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect and Honorable William Ruto as the Deputy President-elect.
Usiku wa Agosti 11, ikiwa Ijumaa, Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amtangaza Uhuru Kenyatta kwa mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8.
Tumefurahi sana kwa Mungu kutahiriwa, kwa sababu miaka 5 ijayo tunajua Kenya itaenda salama.
Sherehe za tanda katika ngome za chama cha Jubilee kama vile Kiambu, Murang'a na Uasin Gishu.
Na tumefurahia sana sisi kama Wakenya kwa sababu tumefanya uchaguzi na amani, tumemalizia na amani, na hii ushindi yetu inatufurahisha sana kwa sababu sisi tunaimba.
Lakini katika ngome za upinzani kama vile Kisumu, hali ilikuwa kinyume kabisa. Tunafika katika mitaa ya Obunga, Kondele, Manyatta na Nyalenda kusema na waathiriwa wa operesheni hizo. Wangali na kumbukumbu ambazo huenda hazitatoka akilini mwao.
Siku yenye Uhuru alitangazwa mshindi, ikawa sasa watu hawakukubalia matokeo, haikufurahisha watu kwa sababu hawakupata mwenye walichagua, mwenye walimpigia kura hawakufaulu kumpata. Sasa ikawa watu walikuwa wanaanza kupiga kelele. Mapolisi siku hiyo kabla watoe matokeo, mapolisi walikuwa wamekuja wakakusanyika. Hii area ilikuwa na security ilikuwa tight sana. Jeshi wamemwagwa hapo. Tuwezi enda soko, kaanza kusikia milio ya risasi, milio ya risasi.
Veronica Grace Atieno, mkazi wa Obunga, angali na majeraha mwili mzima, huku rohoni akiwa na machungu baada ya kupigwa vibaya usiku wa manane. Alikuwa nyumbani kwake. Aliponea chupuchupu kubakwa baada ya watoto wake wadogo kuhatarisha maisha yao kwa kumkimbilia wote wakilia, wakati polisi wakimburura kwenda naye nje ya nyumba saa 8 usiku.
Kitu saa 8 hivi usiku nasikia brother yangu anapiga nduru, nasikia mtafungua, fungua ama nifungue. Akanyaga mlango za watu. Sasa watu tumeanza kuwasikia kwa umbali sana wakikanyaga kanyaga mlango za watu. Fika kwa ploti yenye tulikuwa tumeishi, tulikuwa na brother yangu pia. Wakakanyaga mlango yenye brother yangu alikuwa analala. Nikasikia brother anapiga nduru na anapigwa, nasikia rungu rungu rungu. Sasa kumekucha, kumepambasuka. Mtajua sisi ni kufanya na kutenda, mtajua sisi ni Jubilee. Leo mtanyoroshwa. Wanaongea hivyo usiku hiyo,
Walikuwa wanatoa hiyo maneno, wanataja Jubilee wakifanya operation.
walikuwa wanataja Jubilee. Mtajua sisi ni Jubilee, mtajua ni kufanya na kutenda. Kutoka nje napata watu karibu watu 20. Nikaanza kupiga pia mimi nduru. Wenye waliniona nikipiga nduru, nauliza jameni, mnapiga brother yangu? Brother yangu alitoka Nairobi kuja kupiga kura, sasa mnaua yeye kwa nini? Walivunja mkono ya brother yangu, ako na plasta. Mimi pia kiboko ndio hiyo kiboko. Kama walinicharaza hivyo, mimi nikakimbia nikarudi kwa nyumba. Wakanifuata tena kwa nyumba, wakaanza kunipiga. Sasa mwingine ananivuruta tuende nje, na watoto wakaamka wakanishika. Watoto wakaanza kupiga nduru, ndio wakaniwacha.
Atieno akawa mmoja walioponea chupuchupu kifo ama kubakwa. Jirani yake kwenye ploti iliyo karibu hapa Obunga hakuwa na hiyo heri. Tunafika kwake kusema naye, lakini tunabana jina lake na kubadilisha sauti yake, maana hata mwenyewe alipopelekwa hospitalini asubuhi ya Jumamosi Agosti 12 alisikia haya kusema ukweli wa yale aliyokuwa amefanyiwa.
Nikasikia watu wanapiga mayowe na wanapiga nduru. Ndiposa nikasikia jirani moja huku nyuma kaniambia, Nyasimbo, Nyasimbo, toka nje. Watu wanapigwa kwa manyumba na wewe bado unalala. Toka nje ukimbie. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kimbia. Dakika hilo nikasikia wameshafika kwa mlango yangu. Mama, fungua, fungua, nani yako hapa, fungua, fungua. Nikaamuka mimi peke yangu nikafungua. Kufungua nikapatana na rende ya mapolisi na uniform hizi za madoadoa. Wakanisukuma wakaniingiza ndani. Wakaanza kunipiga na hizo marungu zao. Wakiniambia nyinyi ndio mnasumbua watu hapa na atena Raila, Raila, kwani Raila ni baba yenu, Raila ni mama yenu? Kaambia afisa, mimi sijatoka hata nje, nikibeba mkono wangu. Nikamwambia mimi ni mwanamke tu naishi peke yangu na watoto wangu, mimi ni mjane. Wakanisukuma mpaka huko kwa kitanda. Wakanirape. Wenye najua ni watatu. Mtoto wangu mmoja vile alisikia nikipiga nikilia akaingia ndani ya kiti. Mwingine aliingia ndani ya kitanda. Keshoe singeweza, nilibebwa mpaka hosi. Kwenda hosi Aibu nilikuwa nayo mtoto wangu. Singeweza kusema jambo hilo isipokuwa nilionyesha tu hizi venye walinipiga ambapo nilikuwa siwezi katembea. Huko nikalala, nikatoka. Wakaniambia, mtu mwingine akakuja akaniambia, we rudi nitakutengenezea kwa boma. Ndio alikuja akanitengenezea. Baadaye watu wa media wakapita wakaniona vile nilifura na bandage, wakaniambia niende sports ground. Na nilienda sports ground na nikakandwa na wakanipatia barua nikaenda Russia.
Umri wake ni miaka 54. Ni mjane anayeishi na virusi vya HIV. Anasema mumewe alifariki dunia mwaka 1997 na hata polisi hao walipoanza kumbaka kwa zamu, aliwaambia kwamba anaishi kwa kutegemea dawa za ARVs.
Hakuna protective. Hata nililia sana nikiwaambia mimi hata vile mnanifanya mimi ni mgonjwa na meza dawa, hawakusikia. Hawakusikia kabisa. Yenye nilijua tu ni watatu walinipitia. Mmoja akisimama akiambia wewe maliza haraka niingie. Na mtoto amelala chini ya kitanda na mwingine amelala chini ya hii kiti.
Dhuluma alizotendewa hazikuwa kubaka na kujeruhi tu. Uovu uliokuwa umetendwa mitaa hii ya Kisumu ulikuwa mwingi na mkubwa. Ungefikiri shetani ametoka Hera na kuja Kisumu usiku ule wa Rais Kenyatta kutangazwa mshindi Ijumaa Agosti 11.
Ingine walichukua samaki yangu. Mimi ni mwanabiashara pia, nachomaka samaki nikitembeza humu ndani. Nilikuwa nimetoa huko chini kwa Patel, hiyo samaki ya China. Nilichukua hizo matilapia boxes mbili nikachoma. Hizo zote walibeba wakaenda nayo. Pesa nilikuwa nayo, nilipatia kijana wangu mwenye anahisi amefanya class 8 aniwekie 8270. Hiyo pesa walichukua walienda nayo yote. Sasa tangu hapo mimi nimebaki niko hivi.
Wakati walivamia nyumba mmelala, tuseme hao watoto wako wote sita walikuwa ndani ya hii nyumba
Tulikuwa kuna watatu.
ambao ni wadogo.
Hapana, nilikuwa na huyu, sio watu, nilikuwa na wanne. Nilikuwa na huyu, nilikuwa na kijana wa class 8, nilikuwa na huyu msichana wa form 2 sahi, anaenda form 2 next year. Yeah.
Halafu hawa watu ambao walikudhulumu kwa namna hiyo, kulikuwa na mwangaza kwa nyumba, unaweza kuwatambua ukipelekwa mahali kwamba ni
Kuwatambua kwa siwezi kuwatambua. Kwa sababu gani? Ni watu walivaa ile. Walivaa hiyo. Sijui wanaita beret sijui nini, walivaa hiyo vitu yao wanavaa. Na manguo hizo za mkono mrefu za madada kama ya wanajeshi. Kwa hivyo siwezi kuwatambua na walikuwa ni wengi. Sasa wenye waliniendea kwa mwili ni wangapi? Watatu.
Alibakwa usiku chumbani huku watoto wake watatu wakiwa wamejificha chumbani humo. Mpwawe wa kike wa umri wa miaka 16, mwanafunzi katika shule ya sekondari iliyo karibu, alikuwepo pia.
Wakasukuma mamangu, wakampiga, wakampiga, wakampiga. Then wakamrusha huku. Mimi nilikuwa nimelala hapa chini ya kiti. Nasikia tu punde hivi, nasikia tu mama panda kitanda. Panda kitanda hivi, kitu kinaambia niende nichungulie, nikabaki nikarudi tu chini penye nilikuwa nimelalia. Na nikasikia kama mtu mmoja anasema, "Wewe fanya haraka, fanya haraka nitoke, toka uniingie, toka uniingie." Na nilisikia hivi mara tatu, which means walikuwa wanamrape huyu mama, na huyu mama huyu ni mzee. Sasa walikuwa wanamrape kwa nini?
Saizi baada ya kupitia hiyo experience, ukiona polisi unafikiria nini?
Kuna polisi saizi nimewachukia hata na naweza piga na mawe. Juu chenye walimfanyia huyu mama ni kitu kibaya, si kitu kizuri. Sasa kama ni huyu mama, sasa ingekuwa mimi je? Hata ningekufa. Uzuri ni nilijificha hapa chini ya kiti.
George Musamali alikuwa afisa wa GSU awali na vilevile mhadhiri katika chuo cha mafunzo ya GSU Embakasi hapa Nairobi. Ninamuuliza madhumuni ya polisi kutenda unyama kama huo nyumbani kwa raia wa Kenya.
Kuna masuala ambayo nimeyapata nikiwa Kisumu. Jambo la kwanza, polisi wangeingia katika mtaa fulani, hoteli ya ndogo ndogo ambazo ziko, wanafukuza mwenye hoteli alafu wanakula hicho chakula. Katika nyumba za watu kulikuwa na ile kupiga watu na kuwapokonya pesa, na jambo la mwisho ni kubaka. Je, huu ubakaji ambao nimezungumza na kina mama wengi sana ambao walibakwa, je, ni mojawapo ya mbinu za vyombo vya usalama kuhumiliate, Yani kuwadunisha watu ambao wanaona kwamba wanaipinga serikali ni mojawapo ya mbinu ya vyombo vya usalama ama ni tabia tu mbovu za baadhi ya maafisa?
Nyongesa, hizo ni tabia mbovu za baadhi ya maafisa. Manake mimi mwenyewe nilikuwa mwalimu katika chuo cha mafunzo cha GSU na vitabu vyote navielewa, nimevifunza, nimewafunza wanafunzi na wametoka, wameenda, wamehitimu, wameenda, wametekeleza wajibu wao kule nje. Hakuna popote ambapo unaelezwa ya kwamba kufanya ile ubakaji ama kufanya ile humiliation ya mwananchi inaruhusiwa kisheria. Manake hayo yote ambayo yanashuhudiwa ni kinyume cha sheria. Hili jambo la ubakaji ni jambo ambalo tumeshuhudia kwa mataifa jirani. Kule Kongo tumeona mambo swala kama haya, kule Burundi tumeshuhudia jambo kama hili. Huo ni utovu wa nidhamu wa maafisa binafsi. Manake si maafisa wote ambao wametumwa hujihusisha na masuala kama hayo ya uhalifu, ubakaji na kadhalika.
UFICHUZI na Wellington Nyongesa.
Walipiga tu watu hivyo, siku ya pili bado ni hivyo tu, ya tatu ni hivyo tu. Operation yenye ilikuwa hapa ilikuwa kali. Ilikuwa siku 3 mfululizo. Keshowe sikuamka kutoka nje, nilishindwa. Kawa nikakaa tu kwa nyumba, singeweza kutoka. Watu wa Red Cross walikuja wakatubeba, wakatupeleka hospitali.
Meza ya UFICHUZI imebaini kwamba zilikuwa siku kadhaa za kuwapiga watu wasio na hatia mchana na usiku katika mitaa ya Kisumu. Zilikuwa siku za kuwabaka kina mama, polisi kuiba na kuharibu mali za wakazi na kuua kwa risasi.
Kulikuwa na kijana mwingine alikuwa na yake ilikuwa imepita huko. Sasa yeye alipelekwa kwanza. Waliona yangu afadhali, wacha wampeleke huko. Sasa vile alipelekwa theater, kurudi hivi ndio nipelekwe mimi sasa. Ule alikuja tu hivi, hata alikufia tu kwa kio kitanda ya kusukuma
Katika mtaa wa Kondele Flamingo tunafika kwake Georgina Khadija aliyekuwa msusi katika duka moja la ususi mtaani.
kusurvive. Sasa vile toka tu theater hivi
Alipigwa risasi asubuhi ya Jumamosi Agosti 12, saa chache baada ya Rais Kenyatta kutangazwa mshindi.
alikufa tu.
Na ujia anakotoka?
Mimi simjui, nilisema Nyalenda.
Ulisikia wakisema anatoka Useme Nyalenda.
Wakati unapigwa risasi ilikuwa ni saa ngapi hivi?
Ilikuwa saa 3:30. Ilikuwa saa 3:30 asubuhi ndio nimeamuka saa 3:30.
So ulitoka tu kwa nyumba ukatoka kama kawaida kwa sababu ni mkazi.
Nilikuwa natoka tu hivi nikasema hebu niangalie. Jirani yangu akaniambia wameshamwoko moto huko nje. Sasa hebu ende uangalie. Ende uangalie. Sasa mimi kutoka hivi nje nikapata kweli wamewasha moto. Kusimama hivi hata sikusimama hata wana. Nikastukia watu wanakimbia. Mimi kukimbia hivi nikastukia nimeshutiwa tu, nikaanguka chini. Watu wakakimbia wakaniwacha. Msichana mwingine anaitwa Asha, mdogo mdogo hivi. Akakuja akaniokota kama kuna mtu sasa hapo. Akaniokota akanileta paka hapa. Ndio rafiki yangu mwingine Balo anakaa hapo karibu na Sua, anakuwa na M-Pesa hapo. Akakuja kunichukua hapo ndani kama watu wananiangalia tu wamejaa hapa ndani. Asua nani Balo akanibeba paka hospitali. Kunibeba paka hospitali, karao mwingine akapolisi mwingine akatufuata paka huko juu, huko hospitali. Akataka nitolee risasi, akaambiwa ameshatolewa.
Polisi alikufuata hospitali?
Fuata hospitali Russia.
Mbona?
Sasa mimi sikujua ni nini.
Wakazi kadhaa na washirika wa mashirika ya haki wameiambia meza ya UFICHUZI kwamba polisi wengi waliokuwa wakiua ama kujeruhi walikuwa wakifuata mwathiriwa ili kuchukua vipande vya risasi iwapo risasi haikupenya na ikatoka.
Unaweza jua huyo polisi alikupiga risasi?
Mwenye alinipiga risasi siwezi jua juu nilikuwa mbali na yeye.
Risasi ilikupiga kutoka wapi?
Kutoka kwa nyuma kwa matako.
Mbele ama nyuma?
Nilikuwa nimegeuka hivi nikikuja.
Alafu wakati ulienda hospitali hiyo risasi iliweza kutolewa?
Daktari alisema haiwezi tolewa hapo saa hizo wakinitolea juu iko kwa nyama, iko kwa nyama naweza kuwa paralyzed. Wakaniambia mpaka mwezi wa pili next year.
Kwa hivyo umekuwa ukiishi na risasi kwa mwili ukitembea.
Niishi tu nayo, natembea nayo.
Naona hata kutembea ni vigumu, ni kama sasa umekuwa mlemavu.
Sana nikiamuka sisikii vizuri. Lakini ganzi bado niko nayo.
Georgina anatuonyesha picha za x-ray na tunaona risasi kwenye nyonga ambalo limemletea kufa ganzi hapa na pale upande mmoja wa mwili wake. Jumamosi hiyo ya baada ya Kenyatta kutangazwa mshindi, huku baadhi wakijeruhiwa kwa risasi, wapo walioharibiwa mali zao, huku wenye hoteli wakifukuzwa na chakula chote hotelini kuliwa. Beatrice Akinyi Adhiambo, mwendesha mkahawa mdogo katika mtaa wa Kondele, alijipatia hasara siku zote za operesheni.
Vile hoteli yangu iko hapo kwa kona, sikujua ati mapolisi wanakuja. Mimi nilistukia tu watu wanakimbia, sisi pia tukatoroka. Nikawacha mlango wazi ya hoteli, kila kitu yenye nilikuwa napika juu siwezi kukimbia na chakula. Juu napika vitu mingi. Sasa kila kitu ilikuwa imebaki. Sasa ilikuwa inanibidi nifanye nini? Nitoroke niwache kila kitu chini. Sasa vile nilikimbia, wakaingia ndani, vile nilirudi nikapata kama chakula imekuliwa. Wakaniwachia kila kama sufuria, vitu kama maragwe zilimwagwa, chapati zilikuliwa.
Kwa mfano kama mimi mwenyewe athari niliyopata ni haya madirisha yangu kuvunjwa na polisi.
Mzee wa kijiji hapa Manyatta, Mohamed Razik, ambaye ndiye mwakilishi wa serikali hapa mtaani, hakuepuka uharibifu wa polisi. Hata na hofu kwamba angetoka nje mchana ule angeuawa kwa risasi.
Ukiwa ndani ya nyumba ulisikia madirisha yako yakivunjwa?
Si nakwambia nimekaa hapa na hii dirisha hii na hiyo inavunjwa. Tena inavunjwa na ile rungu na ingine ikavunjwa na kichwa ya bunduki. Anapiga tu tap, unaona? Nikiona kwa macho. Sasa sijui dirisha ilifanya nini, hata hasira zote zielekee kwa dirisha. Ndio.
Shirika la jamii la Kisumu Residents Voice Association linasema utafiti wake umebaini kwamba polisi walipofika Kisumu kabla Agosti 8 walikuja wakiwa na lengo la kudhulumu jamii ya eneo. Audi Ogada ni mkuu wa shirika hilo.
Ukiangalia police charter, ile charter wameweka kwa wall zao za wakubwa, the first thing, police will always strive to do their work professionally. So the aspect of professionalism was completely ignored. Iliwekwa kwa dustbin, ilitupwa. Na askari walikuja kunyorosha watu katika eneo hili la Luo Nyanza. Walikuja na mafikira ya kunyorosha Wajaluo, na walinyorosha. Na walinyorosha hata bibi zetu, walinyorosha hata watoto wetu. Polisi walikuja kuua, polisi walikuja kuiba, polisi walikuja kuharibu mali zetu, kwa sababu kuna mali polisi wameiba. Wameiba.
Afisa mmoja wa polisi anayefahamu operesheni za Agosti mjini Kisumu na aliyekubali kusema nasi na tunabana jina lake, anasema mpango wa kuwatuma polisi wa ziada Kisumu ulifanywa kwa misingi ya siasa kudhulumu jamii ya eneo.
Kwa sababu kuna watu nimekuwa nikiongea nao huko wanasema hao polisi wale walikuwa wanafanya operation ndani kule walikuwa wanasema sisi Jubilee tumekuja na nyinyi Wajaluo mtaona. Hiyo ni kweli? Walikuwa wanatumia lugha kama hiyo
Walisema wametumwa na Jubilee, that was what they were talking about. In fact, hata prisons were there. Kuna vile prisons, police na hiyo jeshi sasa, hata NYS.
hata NYS.
Otieno Namwaya, afisa mkuu wa utafiti katika shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch tawi la Afrika Mashariki, anakadiria idadi ya majeruhi mwezi Agosti pekee.
Na je, majeruhi, kwa sababu nimekuwa Kisumu katika mitaa mbalimbali, low income estates, napata kwamba kuna watu ambao walikuwa wanapigwa tu makusudi ili waachwe wakiwa wamelemaa ndio wasiweze kujitegemea ifaavyo. Majeruhi peke yao umepata wangapi?
Unajua, shida ya majeruhi ilikuwa ya kwamba watu wengi ambao walijeruhiwa wengi wao hawakutaka kwenda kwa hospitali kutibiwa. Wengi wao walikuwa wamejeruhiwa na wamekatalia kwa nyumba. Kwa hivyo kama Kisumu, ile idadi ambayo tuliweza kudhibitisha kabisa walikuwa watu kama 200 na kama 40 hivi, 240 hivi. Na hao tena ni watu wa mwezi wa 8 pekee. Alafu hapa Nairobi wale ambao tuliweza kudhibitisha ni wale ambao walikubali kwenda kutibiwa na shirika la MSF. Kuna wengi hawakuenda na kuna wengi walienda kwa ma dispensary nyingine kando kando.
Kuna wengi walienda kwa hospitali tofauti tofauti, lakini wale walitibiwa na MSF na ambao walijeruhiwa hapa Nairobi walikuwa 333. Hiyo ni mwezi wa 8 pekee. Ukijumuisha ni zaidi ya watu 500, karibu ukielekea 600. So tukisema mtu akiweza kujumuisha hawa watu wote na wale ambao hawakuenda kwa hospitali, hatujui tunazungumzia watu wangapi, pengine 1000. Na wengi wa hao watu kuna wale ndio walijeruhiwa kama vijana vijana wakifanya maandamano, lakini wengi wao ni wale walijeruhiwa kwa manyumba zao, hawakuwa wanaandamana. Polisi walikuwa wanafanya ile operesheni ya nyumba kwa nyumba, wanavunja mlango, wanaingia ndani, wakikupata ukilala ama unafanya shughuli zako kwa nyumba, wanakupiga. Kuna wale walipigwa tu na kuna wale walipigwa risasi.
UFICHUZI na Wellington Nyongesa.
Katiba ya Kenya kwenye kifungu 29 inampa raia wa Kenya haki za kulindwa bila kuvurugwa na idara za usalama. Kifungu hicho hukataza idara hizo kutumia nguvu za bunduki kuwapiga raia, kuwajeruhi ama kuingia nyumbani mwao bila idhini ya mahakama.
Mimi nasema, mimi kwa upande wangu mimi napenda Uhuru kama kiongozi wetu. Hajanikosea chochote na hajatukosea chochote. Sisi tunampenda.
Tunapoondoka mtaa wa Obunga mjini Kisumu, mwanamke wa umri wa miaka 54 ambaye polisi watatu walimbaka nyumbani kwake usiku wa manane anatuomba kupeperusha ujumbe maalum kutoka kwake. Anasema angependa Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ausikize.
Vile wanang'ang'ania wao kwa wao wenyewe, wao wakubwa wang'ang'anie tu peke yao, lakini sisi wadogo huku chini watuonee huruma. Akanye mapolisi wasitupige sisi wamama na watoto kwa manyumba, kwa sababu sisi ni raia. Sisi hakuna chochote yenye tunajua. Sisi ni kwenda kupiga kura, pengine ananipiga na mimi nilimpatia kura. Anapiga jirani wangu na mwingine alimpatia kura. Sisi kama Uhuru alikuwa anakuja hapa, sisi tulikuwa tunapewa t-shirt tulichukua na tulikuwa tunaficha, hata mpaka sasa niko nayo kwa nyumba yangu. Na ninaficha kwa sababu gani? Ukionekana na vijana na vijana ngoroko tu wanakupiga. Haya, sisi wenye tunampenda hivyo wamama ndio bado wana tumia mapolisi, polisi wanatupiga. Atuonee huruma na akanye mapolisi wasiingie kwa manyumba kupiga wamama na watoto.
UFICHUZI, makala maalum ya kufichua sakata mbalimbali zinazoathiri maisha ya Wakenya. Hapa Radio Maisha pekee. Kwenye awamu ya kesho, tunaangazia kuua huku operesheni zikilenga jamii fulani.